Mambo vipi mpendo mtazamaji wa Global TV, it's Global Entertainment, na kazi yetu kubwa ni kukuhakikishia wewe haupitwi na stori zote ambazo zina trend ndani na nje ya nchi. Na taarifa ya leo bana ni kuhusu hali ya kiafya ya mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Clouds Media Group Ruge Mutahaba. Tunajua kwamba amekuwa akiumwa kwa kipindi kirefu, lakini Sebastian Maganga ambaye ni meneja wa vipindi Clouds Media Group leo ndo amefunguka kuhusu hali ya kiafya ya mkurugenzi huyo, na amefunguka katika mtandao wa Instagram kwenye akaunti yake na kuandika hivi na nukuu: "Ni kweli mengi yamezungumzwa, lakini ukweli halisi ni huu. Katikati ya mwezi wa 5 kuelekea mwezi wa 6 hali ya mkurugenzi haikuwa nzuri na akaomba kupata muda ili akashughulikie afya yake, na tuliona hili litakuwa jambo dogo tu na tukatoa baraka zote ili aende kutibiwa, lakini ripoti za kitabibu zikasema muda wa kupumzika ni mdogo, hivyo akaongezewa muda hadi katikati ya mwezi wa 6 na mwezi wa 7 alirejea na kasi ya kawaida kazini, na wiki 2-3 tukawa naye, na hapo ndio tulikuwa tukikaribia kuanza Tigo Fiesta Morogoro. Akatuambia inabidi aelekee kwenye taratibu za kimatibabu, na nikiri bado changamoto zipo na madaktari wanakiri kiongozi wetu ni mpambanaji na bado anahitaji muda wa kupumzika, na ni kweli hizo changamoto zilikuwepo." Lakini pia katika kipindi cha Clouds 360 Clouds TV leo asubuhi, Sebastian Maganga amefunguka kuhusu mchango wa Rais John Pombe Magufuli ambaye amechangia milioni 50 kuchangia matibabu ya mkurugenzi huyu wa Clouds Media Group. Kuendelea kupata stories zote ambazo zina trend ndani na nje ya nchi, na kushauri subscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu ya kengele hapo kwenye screen yako. Hapo utakuwa unaungana na wenzako zaidi ya milioni 1 ambao wanapata update zote kutoka Global TV. Jina langu ni Kisa Daniel. Bye bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.